Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Waqi'a amesema falaula idha balagatil hulqum, basi mbona hamna uwezo wowote nyinyi wa kufanya lolote pale roho inapoondoka maeneo yake, ikawa imefika sehemu ambazo ni za koo, kwenye mifupa ya mabega, kwenye mituringa, inataka kuondoka sasa. Pale Allah amepataja mara kwa mara kwenye Qur'an. Hapa anasema idha balaghatil hulqum. Alhulqum ni kwenye koo. Hapa Allah anataka kuondoa, amalizie sasa kipande cha uhai kilichobaki kinaonekana ni kuanzia hapa kwenda juu basi. Huko kote hakuna tena chochote, kumekauka, hakuna chochote, kumeisha. Inapofika hapa roho, wewe uwezo wako wa kupumua unaambatana na uwezo, yani uwepo wa roho yako katika mwili wako. Huku roho haijamalizwa, huku kote shaondoka. Tabu anayoipata hapa mtu, na Allah akitaka kumwadhibu mtu kuanzia duniani atambakishia hapo roho ibaki hapo kwanza. Subhanallah, Allah tukinge na hali mbaya. Anamwachia hapo kwanza. Pale aliposema katika surati Al-An'am akielezea malaika wanaposhuka kuchukua roho, inapofika katika hatua hii, miongoni mwa maneno anayoambiwa pale na malaika, akhriju anfusakum, akhriju anfusakum. Wametafsiri kwa maana mbili na zote zinaendana na mazingira. Akhriju anfusakum, kwa maana tokeni mkimbie, si mnaogopa kufa, tokeni mkimbie sasa. Na malaika washakufunika, pa kutokea hujui. Yaani ile ni katika hali ya kusimanga. Si mlikuwa mnakimbia kimbia kifo nyinyi, mkisikia basi hamuonekani, hamuonekani, mnaogopa. Haya sasa tushakuja tunataka kuchukua roho, toka sasa ukimbie tu, huwezi. Subhanallah. Au akhriju anfusakum, kutokana na tabu ambayo mtu yupo nayo wakati ule, anatamani ile roho afadhali vyovyote itakavyokuwa itoke, ili huenda, kwa sababu mtu akidhikika anaona basi si niue basi ni huwa anafikiria hivyo. Kuna mtu ana afadhali nikajiue yaishi, kwa sababu ya tabu anayoishi anayoihisi ndani ya nafsi. Sasa pale maana ya pili, akhriju anfusakum, kwa tabu ambayo mtu anaipata roho ile anavyodhikika nayo. Sasa roho ni yake, nataka itolewe pale, Allah kaiacha kwanza. Subhanallah, ndo malaika anakwambia hiyo tabu nayo basi itoe sasa hiyo roho, ili upate hiyo nafuu unayotaka wewe sasa. Kwa hiyo akhriju anfusakum, kwa maana zitoweni basi roho hizo ili mpate nafuu yenu, mpumzike hapo kama unaweza. Na wanakuacha hivyo hivyo mpaka Allah tabaraka wa taala anapotaka. Mtu anapata tabu kipindi cha kuondoka duniani, tofauti na tunavyolewalewa na mambo ya kidunia haya ambayo hayana maana. Hii ni Allah anaelezea mwenyewe, na wanaoelekezewa na wanaolengwa na maneno haya ndio sisi wanadamu, na kila siku tunakufa. Wewe unaona tu mtu kakauka pale, unaona kama ni jambo la kawaida, mpaka ukatengenezewa msamiati kwamba kufa ni kulala, yani kufa kulala. Subhanallah, kufa kulala. Hali sio hivyo. Allah anasema wa antum hinaidhin tandhuruna, nyinyi mmekusanyika kwa yule mgonjwa, akielezewa mgonjwa ambaye ufaji wake ni wa hatua kwa hatua. Akasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi tumemsogelea huyo mtu, akimaanisha malaika wake ambao amewatuma. Anasema Allah tabaraka wa taala, tumemsogelea huyo mtu ambaye nyinyi mmemzunguka kuliko nyinyi, nyinyi mko mbali kweli na yeye kuliko malaika walivyomvaa yule mtu wakati ule, kwa sababu wao wanashughulika na roho ndani kule, hatua kwa hatua, inatoka wapi mpaka wapi, kwa amri ya Allah tabaraka wa taala anavyotaka kumshikisha adabu au kumsafisha, kwa sababu wakati mwingine mja anakuwa ni mtu wa tauhidi, lakini ana matendo ambayo Allah hayapendi, akataka amsafishe pale.
Shughuli yake hiyo, subhanallah. Yote ambayo yalikushughulisha utaona hayana maana. Kwanza hayana msaada kwako wakati huu, bali yamekuachia matatizo. Ndio Allah huenda anataka kusafishe sasa kwamba huyu ana mazuri yake sawa, lakini acha kwanza kwa jinsi ambavyo ametuumba. Ukaacha muda ambao yeye mwenyewe anataka na wala hana time na wewe, mpaka pale lake litakapotimia. Haya, chukueni sasa hivi roho yake kulingana na muda ambao umewekewa kufa umeshafika sasa hivi. Ndio Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi ndo tumemsogelea huyo mja kuliko nyinyi, ila nyinyi hamuoni. Falaula in kuntum ghaira madinina tarji'unaha, sasa mbona hamrudishi hiyo roho? Nyinyi si mnamtaka ndugu yenu huyo, mbona hamshirikiani kwamba roho irudi isitoke hiyo, na mnamtaka huyo mtu? Falaula, mbona basi, falaula tarji'unaha, falaula in kuntum ghaira madinina tarji'unaha, mbona hamuitoi mkairudisha ikae sehemu zake sawa sawa? Kama nyinyi ni wa kweli, mbona hamfanyi hayo? Allah akaelezea hatua baada ya hapa, ima atakuwa ni mwema au atakuwa ni muovu wa kupindukia, au atakuwa ni mwema mwenye maovu ambaye daraja yake ni ya chini ukilinganisha na wale ambao ni walio karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Akaelezea hali zote tatu, hatujui tutakutana na ipi katika hali hizi tatu alizozitaja Allah kipindi malaika wanataka kuchukua roho yako. Allah tuweke salama na tukumbuke salama katika ardhi hii. Ndugu zangu katika imani, katika surati al-Qiyama akasema kalla idha balagati taraqi, huko asema balagati al-hulqum, na ndo hapo hapo huko imetajwa mitulinga hii, mifupa ya mabega, na huko imetaja koo, sehemu ndo hiyo hiyo hapa mahali hapa. Waqila man raqi, watu wakaulizana nani anaweza kumfanyia kisomo kwa hali aliyofikia ndugu yetu, kwa hali alionayo huyu ndugu yetu sasa hivi, nani anaweza kumfanyia kisomo? Akatafutwa nani? Shekhe. Hapo nafasi ya shekhe ndio utaiona. Watu wanakuja kinyenyekevu, shekhe tafadhali tafadhali, na mwingine anakunyooshea mkono, yani kama tamara deki vile, kwa maana leo umefaa kweli shekhe, njoo ukatusaidia, hali ni mbaya. Lakini akiisha yale huna maana kwao, pale wamedhikika. Ndio Allah anasema wakaulizana, nani atakuja kumfanyia kisomo huyu? Wadhanna annahu alfiraq, na mwenyewe akajua hakika kabisa huku mimi ndio kukata roho. Mwenyewe anatambua kwamba huku ni kukufa. Akili hiyo hapo anayo, anajua hapa mimi sinyanyuki. Kila analoliona linamkatisha tamaa ya kuendelea na maisha. Wadhanna annahu alfiraq waltaffat as-saqu bis-saq, iltafat as-saqu bis-saqi. Ahlul ilmi wanataja imma as-saqu kwa maana ya dunia na saqu nyingine ni akhera, zimekutana kwake yeye. Dunia haijamwacha kwa asilimia zote na akhera haijamchukua kwa asilimia zote, vimevaana kwake yeye. Ikawa dunia na akhera vimekutana kwake yeye. Hapo mahali hapo ndo pale akhriju anfusakum, toeni roho zenu sasa. Au waltafati saqu bisaq, wauguzi na malaika. Malaika wamekuja wanahangaika na wanashughulishwa na ile roho yake, yani wao wanashughulikia roho, na wauguzi wanasema mwekeni vizuri miguu, hebu mkono mwekeni sawa, hebu jaribu hiyo ni binadamu, malaika wao na yao. Ikawa wamekutana malaika na wanadamu katika kumwangalia na kumshughulikia huyu mtu. Au waltafati saqu bisaqi, ikawa ni miundi inayopandana, mguu wa kulia unaenda kubeba mguu wa kushoto, unabebwa na mguu wa kushoto unabebwa na mguu wa kulia, mara anasukumia kule, mara basi haelewi kabisa kabisa. Hali zilizopo mbele yetu, hali Wema, hali zimewashughulisha wema, ambazo sisi leo maisha tunayoishi wala hayafanani kwamba mtu anapenda kuwa salama mbele ya Allah. Yaani mtu anapenda yale ambayo ameyalenga katika maisha yake yatimie bila kujali yanaharibu au hayaharibu. Yaani wengi wapo katika mfumo huu, yanamwangamiza. Wengi wanadhana kama Allah mwenyewe anasamehe, yaani wamekaa kwamba anasamehe, hawasemi Allah anaadhibu, hali ya kuwa Allah anaadhibu, anawaadhibu wakosaji. Wao wanasema Allah mwenyewe anasamehe, basi astaghfirullah, Mungu atusamehe, yanaendelea astaghfirullah, Mungu atusamehe. Yaani wanafanya mambo maovu. Sasa hivi watu wanaishi maisha ya hatari. Sasa hivi umefika wakati unatafuta watu ambao ni wa kweli, ni waaminifu, ni shughuli. Inapofikia hatua wale ambao kwa mujibu wa dini unaona kwamba hao ndio watu wa sawasawa, ukisikia habari zao hazifai. Haya, yule ambaye yuko tu ambaye hata hiyo dini hajajali atakuwaje? Inapofikia hatua watu msikitini hawajiamini hata viatu tu kuweka nje, viatu navyo viingizwe ndani. Yaani mtu msikitini, mahali ambapo ni pa ibada, pa kuomba msamaha wa Allah, watu wanakuja kuiba hapo hapo. Watu wanafikia wanatafuta mpaka ile nguo inayoning'inia katika Alkaaba, wakati wakafanya mahirizi ya kuuza kishirikina. Tumefikia hatua hii. Hivyo tukipima hizi hali hizi, na ambayo kila mmoja anakuwa ni shahidi juu ya nafsi yake yeye mwenyewe tu, ambayo huenda watu wengine hawajui, wewe mwenyewe unayajua. Hali kama hizi za kuondoka duniani zinakukuta mahali popote, hata kama hakuna sababu yoyote. Allah muda wake ukishafika hapo hapo, hata kama umekaa unaongea na mwenzio. Tutaondokaje? Tunapokelewaje? Tunafika wapi? Allah tusaidie, lakini tukithirishe sana tujue kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya akhera, na akhera inatengenezwa duniani. Kadiri unavyozembea duniani kufanya la maana kwa ajili ya akhera, ndivyo unavyoiangamiza nafsi yako au unavyoipa nafasi mbaya